Andiko hilo la mwongozo ndani ya Qur'ani lionyeshe watu wote wanaosilimu sheria yake ni hii, awepo mtu wa kumsilimisha. Kusilimu ni kuamini wewe mwenyewe unavyosikia. Ukishasikia unaamini, na ukishaamini kazi yako ni kufuata. Qur'ani sura ya ngapi hiyo? Sura ya 20 na sura ya pili aya 278.
270
278.
2278
Changamka, changamka.
2278 inasema, Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini.
283.
2283.
Anzia hapo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na 85.
85, nenda 85 kweli 85.
Haya.
Manake haya
Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake
Tuwe tulia, huyo ndo tulia. Huyo ndo wa kwanza katika umma wake. Kama ulivyotoa ile aya nini ile kwenye hadithi, ulitoa kwenye hadithi kwamba mtu wa kwanza katika kusilimu kumfuata mtume alikuwa nani?
Sawa. Mambo ya mageni.
Bi Hadija. Katika umma wake yeye ni wa kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba katika umma wake, kwa kusema kwamba yeye ni wa kwanza, sio maanake Uislamu ulikuwa haupo. Katika umma wake yeye ni wa kwanza, anayefuatia mkewe Bi Hadija na wengine. Kwa hiyo aya inasema Muhammadi ameamini yalotoka kwa Mola wake. Endelea.
Na waumini vile vile
Na Waislamu nao wakamfuata Nabii Muhammadi. Hakuna lokaa ashadu ashadu. Ile ni kuamini kutokana na kuhubiriwa, ndio wanaamini. Maliza.
wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake.
Ndio. Ndio.
Hatutofautishi baina ya yeyote katika mitume wake.
Ndio.
Na waumini husema tumesikia na tumetii.
Kwa hiyo Waislamu wameamini wote pamoja na Muhammadi. Neno kuamini ndio unapata kule kusilimu. Maana yake kufuata na kuamini, kutii. Unaona, ndio maana yake. Sasa kama hoja unasema kwamba Muhammad nani kamsilimisha, tunakuja katika ubatizo Marko 1:4 mpaka 9. Umeona Yohana alikuwa akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, Wayahudi wote wakamfuata ili kuungama dhambi zao. Yesu 9 inasema Yesu akaenda kwa Yohana ili kuungama. Kufanya nini? Kubatizwa. Kwa maana ya ubatizo ni ondoleo la dhambi. Sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hata Yesu naye anaenda kuondolewa dhambi na nani? Na Yohana, kwa sababu inaonekana Yesu alikuwa na dhambi, akaingizwa kwenye maji naye akaondolewa dhambi. Swali linakuja, haya, Yohana nani alombatiza? Kama hoja kwamba ionekane Muhammad apatikane wa kumbatiza, Yohana ni nani alombatiza? Hatupati kitu hicho katika vitabu. Swali lako hilo linaanguka, halina nguvu, kwa sababu inaonekana kwamba swali lako umelijenga hewa, huna ushahidi maalum.
Hizo hasira hizo.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria katika maendeleo yako yote, kusoma kwako kote na kujenga hoja, nilikuwa nafikiri utanionyesha andiko hata moja linalosema Ukristo ni dini ya Mungu. Nimesema hivi, neno Kristo linatokana neno wa Kristo linatokana na neno Kristo ambalo ni lugha ya Wagiriki. Umeona? Kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, kwa kuwa nyinyi ni watu wa nabii. Huyo nabii anayo dini yake. Sasa mngetaja kwamba huyo Yesu dini yake ni hii, au Ibrahimu alikuwa dini yake ni hii. Wote nyinyi mtafuata, mtakuwa katika mkumba pamoja na nani? Na Ibrahimu. Sasa mngetaja aya inayoonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Nimekupa aya Qur'ani sura ya 3 aya 75 73 kuonyesha kwamba Ibrahimu hakuwa 67 3:67. Ibrahimu hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi, bali alikuwa Muislamu. Hebu tuangalie Uislamu ulikuwepo kabla Muhammad toka zamani. Qur'ani 22 aya 78. Maliza.
22 ndio amesha.
Na inatosha hiyo.
Sasa kama hivi. Nafikiri tumemaliza mzunguko, au sio? Tulikubaliana kwamba tutawapa watu wa nje. Ilikuwa ni maswali kuuliza walimu. Alafu lakini nimeona tutoe mchango upande wa Wakristo dakika 5 kulingana na mada, lakini au sio?
Yeah.
Usitoke nje ya nini? Ya mada. Alafu na upande wa Waislamu nao tutoe dakika ngapi? 5. Kwa hiyo kwa Wakristo na mchango. Sisi sababu wao tumemaliza. Kwa hiyo tutapiga 5.
Alafu tutaingia sasa.
Kila sio moja moja.
Sasa mwenyekiti, sasa kabla ya kuwapa ujumbe wa hii ni meza ya kahawa. Sasa hata waliokuja hapo wasione chupa tu zimekaa hapo, ili waone kana kwamba tunakunywa kahawa.
Oh.
Yaani sio kutoa, yaani waone tunakunywa kahawa, yaani
Yaani wanunue kahawa.
Sawa sawa.
Ibra toa hela.
Wekeni kahawa, wekeni kahawa, wekeni kahawa.
Wewe unazungusha Ibra anatoa hela.
Sasa nampa tano sasa mwalimu hapa. Upande wa Kristo.
Watu wanne maana yake. Waislamu wawili na Wakristo wawili.
Tutalipa tu. Mpaka itaisha haya.
Bana ya kahawa nyingine hiyo.
Sasa hiyo kahawa, kizini kahawa mpaka itapoisha, au sio? Watu wote, yani ikiisha
Yaani chupa 10 hizo.
Chupa 10.
Yaani chupa hizo 10.
watu wanywe kahawa, kunywa kahawa.
Hizo chupa 10. Wote uuni.
Haya, nampandisha mwalimu hapa, au sio?
Lete kikombe hapa.
Mwalimu uko tayari?
Mimi niweke kwenye chupa humo.
Tano mwalimu.
Tusikilizane.
Mimi niweke kwenye chupa.
Sikia, yaani pande mbili huku wawili na huku wawili, yaani Waislamu wawili na Wakristo wawili.
Tunaanza kwanza mchango Mkristo mmoja na Muislamu, alafu Muislamu alafu baadaye na swali sasa.
Alafu tena
Yaani michango hiyo yaani michango ya Wakristo ile watu wawili na Waislamu watu
Ya upande wa nje.
Hata
wawili.
Itakuwa muda mrefu sana.
Wawili wawili.
Wawili wawili tu.
au anze
Waislamu wawili, Wakristo wawili.
nyonyi.
Sikilizeni.
Nyonyi.
Wapendwa, sikilizeni.
Tanzania.
Waislamu wawili tutakesha hapa sasa. Hebu sikiliza kidogo. Muda walimu hapa taka wakapumzike, au sio? Pointi ni kwamba tuchukue wawili wawili, Wakristo wawili, Waislamu wawili.
Kwa muda
Alafu nafasi za upendeleo tutatoa maswali ya watu wa nje, au sio?
Sawa sawa.
Basi tutulie, basi tuanze mkakati. Mwalimu tano nakuwekea.
Kabisa.
Haya, tuanze. Tano.
Maana weka tu blaza, hiyo fujo, weka hiyo fujo.
Ila kabla kutoka nje ya mada tunanyamazisha.
Sio staarabu huo.
Haya.
Kaa tu mwanangu. Hiyo fujo.
Haya, haya, haya.
Weka tu mwanangu.
Tuanze.
Mimi nimesimama hivi hivi.
1 2 3. Haya.
42.
Asante kwanza ndugu zangu, mada ambayo tuko nayo hapa ni mada nzuri.
42 52.
Imetoka hoja kwamba kuhusu dini. Sasa mimi mchango wangu wa kwanza, labda nianze na pale ambapo tumemalizia.
Hebu simamisha kwanza kidogo. Zamani jamani, hizi ni kahawa. Wewe unapotaka kahawa wewe mbonyeze kwa ishara.
Sikilizeni jamani.
Sasa mpaka tupige kelele naingia kwenye nani, kwenye maiki humu.
Kama mtu anahitaji kahawa, umesikia brother?
Hii kahawa moja ni shilingi ngapi?
Kahawa moja shilingi 100.
Tunywe kunyweni tu, nyinyi kunyweni.
Kunywa.
Nyinyi kunyweni.
Sio 100 ya Kenya.
Kunywa wape.
Wapi watu wanataka kahawa? Wapi tu kahawa?
Yaani sio mia ya Kenya, ni mia ya Tanzania.
Umesikia?
Walaji wanafurahi walaji.
Hiyo umesikia brother? Hiyo 5,000 ikiisha wewe sema watu watakunywa.
Wewe sema hiyo tano ikiisha.
Endelee. Lakini sasa tutulie basi.
5,000 ni vikombe 50. Mwenyewe ana hesabu zake. Yaani 5,000 ni vikombe 50.
Jamani, basi turudi kwa mada.
Basi turudi kwa mada. Tume kahawa imeshaka.
Tayari hapa 42.
Kahawa itaharibu tena.
42 50. 52 42 52.
Tulie kwanza.
Bado. Mmetulia tuanze.
Tumetulia. Tumetulia, anza.
Nyie kahawa kunyweni kwa mkono wa nyuma tu. Ikiisha tunaongeza, au sio?
Kiwasheni hapo.
Haya, tuendelee.
Asante.
Karibu.
Kwanza kabisa mimi mchango wangu, mada nimesikiliza pande zote mbili. Mzee wangu amekita kwenye kuthibitisha kwamba Wakristo hawana dini, au kama wanao dini anataka itoke kwenye vitabu aone andiko. Lakini ukisoma Qur'ani sura ya 4 aya 171, naomba tu ninukuu. Allah anasema kwamba enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka katika dini yenu. Ina maana Mungu wake yeye mzee wetu anajua kwamba hao watu wanaitwa Wakristo wana dini, lakini anawataka wasipinduke mipaka katika dini yao. Lakini hoja nyingine ambayo nimeisikiliza huku ni katika Qur'ani sura ya 6 aya 14 ambayo mwalimu alimalizia. Aya hiyo ni amri, anapewa Muhammad amri kwamba awe wa kwanza katika kusilimu. Sasa mimi sijaona mahali ameitimiza hiyo amri, licha ya kwamba mzee ametoa Qur'ani 285 kwamba mtume ameamini, lakini neno kusilimu ukija kwenye Qur'ani tafsiri kama ilivyokuja katika Qur'ani sura ya 6 aya 122 kwamba aliyekuwa maiti kisha akasilimu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Qur'an inasema aliyekuwa maiti kisha tukamuisha, yani tukamjalia kuwa Muislamu. Kwa hivyo kwamba kwanza unakuwa sio Muislamu, kisha unauishwa, yani unakuwa ni maiti wakati huo unauishwa, unakuwa Uislamu. Lakini kwenye 6:14 ni amri. Sasa wanastahili watuonyeshe wapi Muhammad kati hiyo amri akasilimu, na ili asilimu inaonyesha wazi kwamba mwanzoni hakuwa Muislamu. Mwanzoni hakuwa Muislamu. Sasa nisomee 42:52 Qur'ani kama kuna mtu anaye pale.
Msomaji, mpe maiki, mpe maiki.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Toka pale onekane vizuri.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bana, muda.
Onekane.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya.
Sawa? Sawa. Inatosha.
Inatosha.
Sasa muda kwamba ukiendelea inasema lakini tumeifanya Qur'ani hii kuwa ni nuru. Kwamba ulikuwa hujui kitabu, maanake kwamba pale mwanzoni alikuwa hajui kitabu wala imani, alikuwa hajui imani. Sasa swali linakuja, ili apewe amri ya kusilimu, ina maana alikuwa sehemu ile aya ya 14 inamaliza inasema wala usiwe miongoni mwa wanaoshirikisha Mungu. Kumbe Allah alimwangalia akaona yupo miongoni mwa washirikina. Sasa anamwambia toka huko kwa ushirikina, njoo silimu. Kinachotakana tuonyeshwe hapa ni kwamba kasilimu, na kama kasilimu atakuwa Muislamu namba ngapi? Maanake kitabu kimesema Muislamu wa kwanza mwanamke Khadija. Kwa hivyo kama kasilimu yeye atakuwa Muislamu namba ngapi? Ndio swali linakuja pale kwamba aliyemsilimisha nani? Ili baada ya kusilimishwa yeye akakwenda kumsilimisha shetani. Kwa hiyo mpaka tunapoongea sasa hivi kwa ushahidi wa kitabu hiki hapa, shetani ni Muislamu. Na hapa anapozungumza shetani maanake Ibilisi. Kwa hivyo mimi ningependa kujua sasa kwamba hii amri aliitii akasilimu lini? Kwa sababu nina mashaka. Ukisoma Qur'an sura ya 39 aya ya 30, Allah anamwambia Mtume, hakika wewe ni maiti na hakika wao pia ni maiti. Sasa kwa nini kama yeye ni maiti, ndio Yesu akasema waacheni wafu wasike wafu wao, kwa maana kwamba anawezekana mtu yupo hai unamuona, lakini Allah anasema hakika wewe ni maiti. Ndio ile ikaja 6:122 ambayo nimetoa awali. Kwa mujibu wa Qur'ani inasema aliyekuwa mfu kisha akauishwa, maana yake akawa Muislamu. Bimaana wakati wewe hujawa Muislamu umefananishwa na mfu. Ndio Allah anamwambia na Muhammad, na wewe pia ni mfu. Sasa ipatikane wapi kasilimu ili akawa hai? Na kama kasilimu alomsilimisha nani? Unaona? Sasa hivi vitu tusipambe pambe tu na kupita huku na huku. La, alikuwa hajui kitabu. Sasa hapa pia tunajiuliza kama alikuwa hajui imani na kitabu, kule pangoni alipokwenda kuminywa alikuwa anaomba kwa taratibu ya dini gani? Kwa mwongozo wa nani? Kwa sababu Mungu amesema kwa mujibu wa Qur'an alikuwa hajui kitabu wala imani. Ina maana kule pangoni kabla ya kwenda kwa Waraka bin Naufal alikwenda kule kwa msingi wa nini? Wa dini gani? Mwongozo gani? Asante.
Haya, nafikiri
Kwa upande wangu mkabidhi mzee wangu hapa.
upande wako.
Kama
Asante mwenyekiti, nashukuru.
Ni hoja eh?
Anachangia.
Oh, sawa.
Samahani mwalimu.
Ah, sawa, tuendelee. Dakika 5.
Msomaji samahani.
Kwanza ningeanza na alipomalizia hiyo 39 30 39 30.
Weka maiki mdomoni.
Ni kweli anaambiwa innaka mayitum wa innahum mayitun, hakika wewe utakufa na wao pia watakufa, sio wewe tu. Kwa hiyo hii kwa maana gani? Kila mtu atakufa, kila mtu atakufa. Kwa faida yenu, umejua dini tayari utakufa, hujajua dini utakufa. Ndio somo la hapa. Sasa kidogo mjumbe ananipa shida kurudi nyuma kwamba hapa naambiwa wewe ni maiti, maana yake hapa ana dini si maiti, maana yake hata na hawa pia ni maiti, maana sio peke yake hapa tatizo.
Weka maiki mdomoni.
Asante, hatujazoea.
Alafu pili, mimi nikirudi kule kule mwanzo, mwalimu ametoa aya kama 3 mpaka 4. Uislamu ni dini, Uislamu ni dini, Uislamu ni dini, Uislamu ni dini. Tunaomba upande wa pili jamani, mtusaidie. Kama ipo unatoa. Alafu lingine kwa kuongezeni, anayepaswa kusema hii ni dini ni Mungu mwenyewe. Anayepaswa kusema hii ni dini ni Mungu mwenyewe kupitia nabii wake, kwamba dini iliyoshuka dini gani fulani. Mjumbe anapitia aya nyingine anasema kweli kuna aya inasema hawa wasipite mipaka kwenye dini yao. Sasa kwa mujibu wa mjengaji anaona hapa Ukristo umo hapa, hapa Ukristo umo, hautoki hapa. Hiyo ni kujifariji tu, kwa maana kuwepo kwa dini haina maana kwamba ndio Ukristo ulikuwepo. Imeombwa na mimi naomba kweli haya itoke, mtusaidie. Ukisema ni njia iko hivi, ukisema ni njia kwa maana ndio dini iko hivi. Wakati wa Musa ilikuwa uendi mbinguni ila kupitia Musa. Ukisema mtu ni dini, Musa naye ni dini, kwa maana si njia. Mtu sio dini jamani, narudia tena, mtu sio dini. Watu wa Isaya walikuwa wanakwenda kwa Mungu kupitia Isaya. Watu wa Ibrahimu hivyo hivyo, njoo mpaka chini. Ilikuwa uendi mbinguni mpaka upitie kwa Yesu. Yeye ndio njia, ndio ukweli.
Amina.
Iko hivi, mkisikia dini maana yake ni system.
Amina, mpe kao.
Wazungu wanaita religion, sisi ndo dini, ni mfumo ambao Mungu ameweka kwa ili sisi tuishi kwao. Mfumo upi? Baba kula hivi, oa hivi, vaa hivi, tembea hivi, fanya wewe wema hivi hivi. Andiko moja limetupa faida, mimi nakuelimisheni kwamba dini ya haki, dini iliyo sawa ni hii: heshimu, watembelee wagonjwa, wasaidie yatima. Hebu achana na hizi dini ambazo zipo, hata waasilia pia wanakwenda kuwatazama wagonjwa. Ukitumia hiyo hoja, hata waasilia na maana yake kama anayekwenda, kama ukinuia dini iliyokusudiwa pale kwenda kuwatazama wagonjwa ni Ukristo, hata waasilia ni Wakristo, Wamasai ni Wakristo, wote ni Wakristo tu. Kwa nini? Kwa sababu na wao wana wagonjwa wao wanakwenda kuwaona. Hapa lazima mseme dini ya kweli ni hii hapa, iwe Mathayo, Yohana, Luka. Alafu kuachia wale manabii katika Ukristo ni kidogo inanipa shida. Sababu gani? Kwa mujibu wa maelezo yao na hata baadhi ya maandiko, Kristo ni mpakwa mafuta. Kristo ni mpakwa mafuta. Mafuta waliopakwa ni wengi, si kwa maana ya Yesu peke yake. Sasa amekuja watu wakaitwa Wakristo kwa maana ya Yesu. Sasa hawa kwa sababu wanasema dini kwamba Yesu si ndio njia, kwa maana Yesu ndio dini. Yaani mtu maana yake akiulizwa hivi, wewe dini gani, anajibu Yesu. Ndio maana yake.
Ndio.
Na wewe watu wa Torati, wewe dini yako, mimi dini yangu Musa. Mimi naomba hebu wakati mwingine tuwe serious kidogo. Kama hakuna andiko sema bwana, kikweli hakuna andiko linalosema Ukristo ni dini, ila limekuja baadaye basi. Lakini haya katika Uislamu ipo, katika Qur'ani, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni hiyo hapo ikatajwa. Haitosheki hapo. Haya, leo tumekutimizieni nini neema nini na nini, dini yenu itakuwa ni Uislamu. Tupeni na huku swala wewe kuiamini kutokuiamini ni habari nyingine, na huku wewe tupe sasa upande huu habari ya kuiamini au la, tuachie sisi, lakini toeni andiko, Ukristo ni dini.
Haya, muda umeisha, umeisha. Haya. Sawa sawa, dakika 5 za nampa Mkristo sasa.
Kashata, kashata.
Dakika 5, karibu.
Mwenyekiti, hapa nimesikiza mada hasa swali upande wa huku kwamba imetoka aya ikapewa Muhammad amri, aya wa kwanza ni kusilimu. Swali ikaulizwa, kawaida mtu anayesilimu kuna anayemsilimisha, maana anayemuongoza tamka kitu fulani. Sasa nakwambia hapana, kanuni hiyo haipo. Hivi ni nani ambaye aliwahi kuwa Mkristo alafu akasilimu mwenyewe tu bila kupewa mwongozo? Nani? Kwa kumbe hata Jibrili mwenyewe Muhammad akumsilimisha, kwa kauli ya huyu mzee kwamba Jibrili mwenyewe kumbe hata Muhammad akumsilimisha, Jibrili akumsilimisha. Maana hata Allah pia kwambia Muhammad ili usilimu fanya hivi na hivi. Huyo anaongeza lazima. Ingekuwa ni lazima angeonekana aliyemsilimisha Muhammad.
Kwa kumbe Jibrili mwenyewe Muhammad yeye silimu, alafu akumsilimisha, maana akupa mwongozo. Leo ili usilimu naambiwa toa shahada, unaambiwa sema maneno haya kadha wa kadha, unakuwa Muislamu. Bila kuongea uingile unaambiwa hapana, sio lazima. Wakati nyinyi kiasi hapa, bwana silimu, hata kusilimu. Sema ashhadu ala ilaha illa. Nyinyi wenyewe kila siku hapa unasema sio lazima. Kwa nini? Kwa kuwa ndio kwa Muhammad alipo, mkona tuchomoe bwana. Sio lazima. Kwa nini? Kwa kuwa ndiko alipo. Huyu jamaa kusilimu. Alikomaa. Huyu atoa andiko. Mtume ameamini. Jamani, hivi kuamini na kusilimu wapi na wapi? Hebu some Qur'an 14 Qur'an, nisomee Qur'an. 14. 14, somea haraka hapo.
16:14.
Eti yo kusilimu ndo kuamini. Mzee huyu anaongea hapo.
Hii hapa.
Hebu isome.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeye ndiye aliye 46 49 14.
49 14. 49 14. 14 sasa kwamba eti yo mtume ameamini ndo kasilimu kwenyewe huko.
Hii hapa hii. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Mabedui wamesema tumeamini.
Wamesemaje? Tumeamini Sema.
Sema hamjaamini, lakini semeni tumesilimu.
Bali Umeona bwana kwamba kusema kuamini tofauti. Huyu kaambiwa sisi wakomaa, mimi sisilimu bwana. Kwa hiyo ingelikuwa kweli Uislamu tangu zamani upo, huyu angesilimishwa na mtu. Kwamba sikatangulia kwamba kabla yeye kuwa Muislamu, wakawa Waislamu wengine huko nyuma. Sasa aliyemsilimisha nani? Akaona bana pale Maka bana kodi hapakuwa na Uislamu, yeye ndo wa kwanza. Ila kule kwingine ulikuwepo. Yaani mzee jana aluka viunzi mzee. Hiyo ni mosi. Lakini pili, aliulizwa swali. Naye akapeleka swali. Ingelikuwa lazima kusilimishwa, mbona Yohana Mbatizaji kambatiza Yesu? Yeye vipi? Imetoka amri ukaambiwa silimu. Ungetoa kama Yohana batizo, Yohana ndo kaoji swali. Huyu kaambiwa silimu, kuna amri tayari kaambiwa silimu. Ungetoa anaambiwa Yohana na wewe ubatizwe. Alafu ndo kaoji kabisa na nani? Huyu kapewa amri afanye yeye kwa watu wengine, yeye akuambiwa afanye hivyo. Wewe tulinganisha mzenyoni. Huyu kapewa amri Muhammad silimu, hiyo ni amri. Lakini Yohana akapewa amri afanyaje? Abatize wengine. Yeye akuambiwa na wewe batizwa. Ungetoa aya kama Yohana na wewe batizwa, ungetoa hiyo aya. Mpaka umekimbia mzee, acha uoga mzee. Jibu hoja kimsingi. Anakuja huyu bwana.
Naam.
Anasemaje? Kwamba katika system ya kidini nabii hawezi kuwa dini. Yaani nabii hawezi kuwa njia, huyu bwana anakwambia. Yaani nabii hawezi kuwa njia. Salumu, vipi ndugu yangu hapo? Huyu katoa andiko kwamba asema Yesu, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hayo kwa njia yangu mimi. Hayo anasema mimi ni njia, nabii huyo akatoa Korinto. Jamani, ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa kama ikiwa Kristo Yesu, manake yeye ni wa Mungu, manake njia Yesu ni ya nani? Ya Mungu. Nyinyi ni jamani, mwe nini nyie? Kama ikiwa Kristo ni njia, tafsiri ya njia manake ni dini. Na ikiwa Kristo Yesu manake ni dini, alafu Kristo ni wa Mungu, manake dini ya nani? Sasa nyinyi mwelewi nini nyinyi jamani? Waislamu bwana. Haya, huyu mzee akatoa andiko. Sasa kuna moja kitabu cha Marko. Pepo anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nyinyi Kristo imani. Mzee Nyoni. Mimi leo nikisema Samia ni rais, maana mimi sio CCM. Hiyo nafasi yake alikuwa nayo. Yaani kumtazama mtu kwa sehemu yake, sio nakuwa ndo mwanachama wake. Yesu sifa yake ni mwana wa Mungu. Lazima ajue ni mwana wa Mungu, lazima ajue. Awe shetani ajue Yesu ni mwana wa Mungu. Maana ni sifa yake, sio imani hiyo. Kabla hapo aliongea malaika kama mapepo hao. Kwa anajua Yesu kazaliwa huyu ni nani? Mwana wa Mungu. Tena akashangaa. Yesu ujio wako vipi? Mbona umewahi sana kabla muhula? Wanajua kama Yesu atakiwa hukumu hawa. Mbona jipendekeza angalau waone? Lakini akakataza simdhihirishe. Kwa mzee Nyoni, ukirudi mara pili hapa tusaidie. Muhammad aliyemsilimisha nani? Kama ulikuwepo. Kama hakuna, maana yeye alichomoa na yeye. Akaona hapana bwana. Mimi sisilimu. Vipi nasema siara? Imetoka hapa aya.
Haya, muda
Innaka mayitu wa innahum. Asante, asante.
mwenyekiti.
Haya bwana.
Muda umekwisha. Haya, mpandishe.
Namkaribisha bwana Ibrahimu.
Haya.
Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na wale ambao tunaitafuta dini yenu, amani ya Mungu iwe na nyinyi. Katika hoja hii na swali hili ambalo limeulizwa, naweza nikasema sasa tumefika pahala tumekuwa na maswali ya kitoto au tumefilisika kuwa na hoja za kimsingi. Muulizaji anauliza swali Eti nani amemsilimisha Muhammad? Akijenga kwamba kama Uislamu ulikuwepo duniani, maana yake kuna mtu atakuwa alimsilimisha Muhammad. Nani basi amemsilimisha Muhammad? Kwanza utakuwa ujue Muhammad ni nani. Muhammad ni nabii wa Mungu. Nabii asilimishwi na mtu. Haya ni mambo ya uelewa mdogo, elimu ya darasa la pili. Yaani wewe unamuuliza nabii, yaani nabii sasa nini maana ya unabii? Kama nabii kuna mtu akuja kumsilimisha nabii, sasa huyo atakuwa nabii? Nabii kawaida anaelimishwa na Mungu, sio mtu. Na ndio maana ilivyokuja katika Qur'ani sura ya 53 haya nambari 3, Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha alamahu shadidul quwa. Haya anayowafundisha Mtume Muhammadi hayasemi kwa matamanio ya nafsi yake, bali huu ni ufunuo wahai uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Alamahu shadidul quwa, amefundishwa na yule mwenye nguvu. Sasa hapa unakuja kuuliza kwamba eti ingekuwa kuna mtu anamfundisha. Sasa kama kuna mtu anamfundisha atakuwaje nabii? Sio swali hili, ni swali la kitoto kabisa ambalo kama tunakuwa makini tunaliondosha. Ingekuwa Muhammadi ni kama mimi, ni mtu wa kawaida, basi swali lako lingekuwa na msingi kwamba nani basi huyu amemsilimisha. Na ndio maana Abeli ametoa aya ndani ya Qur'an kwamba kuna mabedui wamesilimu. Ama mabedui wamesilimishwa na nani? Na Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini mabedui walikuwa ni watu, sio manabii? Kwa kuwa manabii hawakuwa manabii, ndio maana wamesilimishwa. Swali dogo mmeulizwa nyinyi, aya gani? Aya gani? Ukristo ni nini? Ni dini. Uzuri ndugu yangu, umekaa Marekani miaka mingi sana bwana Chaka, unaelewa aya inayotumiwa na hawa watu, Yohana 14 hiyo 6, neno limetumika kwenye lugha ya Kiingereza I'm the way. Hawa sasa way kwa Kiingereza ni dini. Hivi wewe na wewe Chaka na usomi wako wote wa Marekani ulikokaa unakubali way ni dini? Ina maana barabara ile si njia, inaitwa road. Ina maana kwamba road na yeye itakuwa ni dini. Way ni dini. Kwa hiyo lazima uelewe Yesu aliposema I'm the way alikusudia nini. Lakini kama unasema hivyo na unamaanisha hivyo, nenda basi katika Mathayo. Ukisoma Mathayo sura 22 mstari wa 16, watu wanamwambia Yesu.
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
Ehe, haraka haraka. Sikiliza mwalimu, twajua wewe ni mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha. Bi maana kuna njia ya Mungu alafu kuna mwalimu. Mwalimu ni Yesu, anaifundisha hiyo njia ya Mungu. Maanake dini ya Mungu waifundisha katika kweli. Hiyo dini ya Mungu inaitwaje? Mnasema Ukristo. Huo Ukristo mnautoa mdomoni. Aya gani Ukristo ni dini? Kwa sababu Ukristo maana yake mtiwa mafuta.
Naam.
Ili uwe kuhani, ili uwe nabii. Maana yake mtu anapopakwa mafuta anakuwa kuhani, anakuwa nabii. Kwa Kiyunani ndio anaitwa Kristo. Aliyekwambieni ni dini nani? Hamuoni aibu? Mnatoka Kenya, wengine Marekani, mnakuja Tanzania kuongopa. Nafasi hiyo haiwezi kupatikana hapa. Hii ni Tanzania, tumewafundisha dawa sisi, hamwezi kuongopa hapa. Kwa hiyo mwenyekiti, swala huyu ndugu lilikufa kifo cha kawaida tu. Muhammad ni nabii. Nabii hafundishwi, asilimishwi na mtu. Kwa kuwa wewe alitaka mtu wa kumsilimisha Muhammad, hawezi kupatikana, kwa sababu Muhammad ni nani? Ni nabii. Kawaida ya nabii anapata ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kinamna hiyo basi hoja yao hawa waliouliza inakuwa imekufa kifo cha kawaida. Lakini kuna mtu alisema, alipouliza, oh, mbona Ibrahimu hapa? Kitabu cha Ibrahimu kiko wapi? Kama hakipo nyinyi hamjui. Hivi mimi leo nikikuuliza wewe kitabu cha Nabii Ido kiko wapi, utajibu? Nyakati wa pili 13 ukisoma mstari wa 22 inasema kuna habari zimeandikwa kwenye kitabu cha Nabii Ido. Leo nikuuliza nyinyi wa Kristo, nionyesheni kitabu cha Nabii Ido, mtanionyesha? Hamna. Kwa hiyo kimsingi msilete hoja ndogo, leteni hoja nzito, na washukuru sana.
Haya, unaona jasho limemtoka.
Ni kawaida yangu.
Kahawa
Kawaida yangu.
Ndio kawaida yake mzee.
Kawaida yangu. Kwenye mambo ya Mungu mimi huwa napasua pasua vitu kawaida. Dakika 5 biashara imekwisha.
Haya. Naombeni mletee kahawa, mwekee na tangawizi ili mpoze shehe.
Asante.
Nafasi hii tutamrudisha tena. Jamani, tunaendelea. Nafikiri wachangiaji wawili wawili kwa upande wa nje wamekamilika, na kwa sababu tunaenda mbali kidogo, ningependa tuwape walimu kusherehesha,
Kamilika. Naam.
Naam.
mwalimu wa kwanza na wa pili, au sio?
Naam.
Tumkabidhi mwalimu.
Kwanza ndio huyo.
Eh?
Muulizaji si yule muulizaji.
Muulizaji ndio yule.
Kwanza yule mimi
Usi
Au ulianza?
aliuliza.
aloanza ni yule.
Aloanza yule.